Mimi naitwa Mchungaji Herod Rupia Simaye, mwenyekiti kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Rukwa. Kwa habari ya huyo chifu, ni kweli kwamba alikuwa ni mchungaji wetu katika miaka ya nyuma.
Anaitwa
Anaitwa Michael,
Michael
Sikazwe.
Okay, asante.
Alikuwa mchungaji wetu katika miaka ya nyuma na alikuwa mchungaji katika parish ya Mkoe, na tulipokuwa tumeshakaa hapa baadaye tulimuona huyo amekuja, alikwenda katika ofisi ya askofu. Alipofika katika ofisi ya askofu alimweleza nia yake ya kutaka kuwa chifu. Tunamshukuru Mungu kwamba askofu alimkanya kwamba uchifu na uchungaji ni vitu viwili tofauti. Na akaomba yeye mwenyewe akasema kwamba wale ndugu zangu ndio wamenishinikiza na kuniomba kuwa chifu, nikienda kuwaeleza hawatanielewa. Kwa hiyo askofu akasema nataka nikufanyie nini? Akasema niandikie barua. Kwa hiyo askofu alimwandikia barua ya kueleza kwamba huyu mchungaji tunataka msitishe adhima yake ya kuwa chifu. Sisi tunataka aendelee kuwa mchungaji. Muache mara moja shughuli zote hizo mlizokuwa mmeshapanga za kumsimika kuwa chifu, acheni mara moja. Huyu bwana tunataka aendelee kuwa mchungaji. Sikazwe, huyu bwana Michael Sikazwe alikubaliana na mawazo ya askofu, akachukua na barua, kwa sababu aliomba barua ili ikamsaidia wakati anajieleza kwa ndugu zake. Amekwenda na ile barua, lakini cha ajabu hakuna jambo ambalo lilibadilika. Tukasikia tu kwamba amesimikwa kuwa chifu. Na kuanzia wakati ule tuliposikia habari hizo, tukachukua hatua za kanisa, ambazo hatua za kanisa kwanza ni swala lazima lifuate utaratibu uliowekwa na kanisa. Kwanza swala lizungumzwe katika ngazi ya ushirika, ngazi ya parishi, ngazi ya wilaya na baadaye ikazungumzwa katika ngazi ya jimbo. Kwa hiyo sisi kama kanisa kuanzia kile kipindi aliposimikwa kuwa chifu hatumtambui kama mchungaji. Amejiondoa uchungaji yeye mwenyewe, kwanza kwa kutosikia ushauri wa baba askofu, pamoja na kwamba baba askofu alimwandikia barua kumkataza asiingie uchifu, lakini pia kwa kukiuka katiba yetu ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Rukwa, ambayo hiyo katiba hairuhusu mchungaji kutumikia mabwana wawili. Inamruhusu mchungaji kumtumikia bwana mmoja tu.
Asante baba mwenyekiti. Hili jambo sasa mnaliona lina athari gani katika imani, hususani kwa yeye ambaye tayari alikuwa mchungaji na amekwisha barikiwa?
Ni kweli lina athari. Lina athari, na hasa athari ya kwanza ni athari ile ya kuwachanganya Wakristo kiimani. Kwa sababu msema kweli swala hili halijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza kutokea katika kanisa letu la Moravian. Kwanza athari ya kwanza ni ile la kuwachanganya Wakristo, sababu Wakristo wanajua kabisa kabisa kwamba mchungaji ni mchungaji na hawezi kuwa na shughuli nyingine nje ya uchungaji.
Kwa hiyo ni kuwachanganya, hata maneno anayowaambia Wakristo ya kusapoti uchifu wake ni kuwachanganya Wakristo.
Na mpaka sasa kuna Wakristo wote ambao pengine kutokana na jambo lake hili au hatua yake hii, pengine mmepata taarifa kwamba na wao wamejisikia kwanza kurudi nyuma?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu Michael Sikazwe aamue kuwa chifu, pale pale mahali ambapo amesimikwa kuwa chifu, Wakristo na hasa wa Moravian, hakuna hata Mkristo hata mmoja ambaye amelibariki wazo lake na kukubali yeye kuwa chifu. Hakuna, labda wa familia yake. Na wao, kwa sababu sijafanya utafiti nione, lakini kwa Wakristo wa Moravian mahali pale wako kinyume kabisa na yeye.
Na labda alipokuwa katika utumishi akiwa mchungaji, kabla ya hatua hiyo sasa ya kuamua kwenda kuwa chifu na kuuacha ule wito wa kichungaji, kulikuwa na mienendo yoyote pengine ambayo mlianza kuibaini nyuma kwamba pengine alikuwa katika hatua hizo kabla ya kubadilika?
Kwa kweli niseme ule ukweli, hakukuwa mienendo yoyote ile iliyojionyesha dhahiri kwamba huyu bwana anataka kufanya hivi, kwa sababu tumekuwa na sinodi 2017 mwezi wa 9 mwaka jana. Na yeye kwa bahati mbaya hakuwa candidate wa kuchaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu miaka yake ya kustaafu ilikuwa imekaribia kutokana na katiba yetu.
Okay.
Lakini mpaka pale hatukuwa na dodoso lolote kwamba huyu bwana ana mwelekeo labda wa kuwa chifu au nini. Hatukuwa na habari yoyote.
Asante baba mwenyekiti. Kwa hiyo kwa sentensi fupi tungesema kanisa la Moravian jimbo la Sumbawanga wanamuhesabu kama Chifu Michael
Sikazwe.
Sikazwe kwamba ni muasi. Inaweza kawa hivyo.
Ninachelea kusema hivyo kwa sababu uasi kama ninavyouelewa ni kwamba ni yule mtu ambaye anatoka katika kanisa anaanzisha kanisa jingine.
Okay.
Sasa swala lile ni tofauti na ile hali ya uasi tunayoweza kusema uasi. Ni mtu tu ambaye amekiuka maadili ya kanisa akaanza kazi ambayo nafikiri inadili kwake yeye, kuna kitu ambacho nakitafuta.
Okay. Kwa hiyo na kanisa sasa lilimuondolea huduma zake.
Kanisa limemwondolea huduma yake ya uchungaji, si mchungaji tena.
Okay.
Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Yeye amemtumikia bwana uchifu, hatuwezi tukanani, tumejaribu kanisa kwa vyovyote vile kumshawishi kwamba unakoenda huko siko, hakutaka. Sasa kwa sababu ni moyo wake umependa hivyo, amempenda yule bwana chifu. Sasa atuachie nafasi sisi tuendelee kumtumikia huyu Bwana Yesu.
Asante. Pengine labda kama ulikuwa na neno jingine kuhusiana na swala hili ambalo ungependa kanisa la Mungu liweze kujua.
Labda swala ambalo naweza kusema ni kwamba swala hili linapotokea, yule mtu ambaye tayari ni chifu ana mambo yake ambayo anaweza kuwaeleza waumini ambayo yanayopelekea kwamba pengine aliyoyafanya ni ya haki. Sasa niwaombe waumini na hasa wa kanisa la Moravian, kama wana swali lolote kuhusu yeye au kuhusu kile atakachokisema kinachoashiria kwamba ni haki yake kuwa chifu na kwamba kanisa limemwonea kumtolea uchungaji, waje wapate ukweli katika kanisa.
Katiba iko wazi ambayo inaeleza, imeweka vitu wazi kabisa kwamba mtu ukitoka katika kazi ya Mungu ukiingia katika uchifu na mambo mengine, huhesabiki wewe kama mchungaji, unakuwa tayari umeshajiondolea uchungaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote yule asije akawadanganya kwamba pengine kanisa limemwonea, amejionea mwenyewe. Kanisa lilikuwa bado linampenda, bado alikuwa na umri na nguvu ya kumtumikia Mungu, na tunasikitika kwa kweli, kanisa linasikitika kuingia katika ile huduma, tulikuwa bado tunamhitaji aendelee kumtumikia Mungu.
Na labda niulize hivi, katika maeneo haya ya huku swala la uchifu bado lipo?
Katika maeneo ya huku ingawa swala la uchifu lipo, lakini halina nguvu sana, kwa sababu na hasa tukizingatia muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyofuta kabisa uchifu
Ile mwaka 1963.
63 alifuta kabisa swala hilo la uchifu. Kwa hiyo hata kama swala la uchifu lilikuwepo ambalo halina nguvu labda huko Zambia, lakini kwa upande huku lilikuwa halina nguvu.
Pengine wasiwasi wetu sisi kama waumini ni ile hali ya kwamba sasa uchifu huu umetoka nje, kwa maana nje ya mipaka yetu ya Tanzania, na tunajua kwamba mara nyingi sisi kama raia tunaoishi mipakani tunapatikana nchi mbili, na kama nilivyosikia sikia kwamba anapokuwa chifu wa namna hiyo hususan kwa hili kabila la Walungu kwamba wanakuwa na mamlaka makubwa, labda kama kanisa hatufikiri kwamba pengine baadaye huko mbele, maana sasa inaonekana bado tunaweza kusema chifu mpya mpya, labda pengine huko mbele anaweza akachukua zile taratibu zote za machifu wengine wale waliokuja kumsimika kule walikotoka, alafu tukazikuta zinaanza kuja kutumika kwa waumini, kwa Wakristo, lakini pia hata kwa raia wa kawaida, ambazo kama nilivyosikia ni sahihi kwamba kidogo ni ngumu na ni nzito kidogo. Na hili mnajaribu kulitazama, unalitolea ushauri gani?
Unajua kama serikali ingekuwa kimya katika swala hili la uchifu, kanisa tungepata mashaka. Lakini serikali ya Tanzania kupitia muasisi wake mwaka 63 ilifanya nini? Alivunja kabisa masuala ya uchifu. Na sasa ni nani ambaye anaweza kuyafufua hayo ambaye alivunjwa na muasisi wa nchi hii? Na sisi kanisa la Moravian tuko huru kabisa, wala hatutishiki, kwa sababu hata Zambia hatuoni kuna athari yoyote wala yani nguvu yao huwezi ukafananisha na nguvu ya wachungaji wa Zambia. Bado wachungaji wa Zambia wana nguvu zaidi ya machifu. Kwa hiyo yani sisi hatubabaiki na tuone kabisa kwamba inaweza ikaleta athari katika kanisa.
Asante mwenyekiti kwa neno la kututia moyo hilo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.